Alhamisi ya kutupa nyuma kule, wenyewe wanasema Throwback Thursday. Basi nikukaribishe katika wasaa wa alasiri jioni ya leo, ambapo uko nami Asia Matona pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana, lakini pia tuko naye hapa playmaker Master Tindwa, ana mengi ya kutujuza huko kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na kwenye anga za kimataifa.
Ni kweli kabisa. Ligi kuu unajua imerejea jana, kuna michezo imechezwa, lakini leo pia kuna michezo inaendelea. Singida Black Stars wapo pale Liti Singida, lakini kule Dodoma Jiji nao pia wapo katika uwanja wao wa Karatu kule katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini Arteta amenogewa na Arsenal bwana, ameongeza kandarasi ya miaka 3 kuongoza timu hiyo. Lakini katika ngumi leo tutakuja kuzungumza kuhusiana na rafiki yake Hussein Miayo anaitwa Canelo Alvarez. Leo hii tutakuja kumsikia anapanda ulingoni Jumamosi, kwa hiyo tutakuja kuona mawili matatu kuhusiana na mchezo huu wa ngumi. Muda mrefu hatujaugusa katika alasiri hapa.
Okay, sawa, nikushukuru sana na sasa nikukaribisha mtazamaji wa Clouds TV katika wasaa wa alasiri leo hii Septemba 12. Naam, tuanze kwa kuangazia undani ambao leo hii uko huko Lindi, wilaya ya Ruangwa ambayo imeanzishwa mnamo mwaka 1995 wakati rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi na kuzinduliwa rasmi mwaka 1999 wakati wa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa. Kwa sasa wilaya ya Ruangwa inadaiwa kufunguka huku ikiwa ndio wilaya ya mkoa wa Lindi inaongoza kwa fursa za madini ambapo asilimia zaidi ya 47 mapato yote ya madini ya mkoa yanatoka Ruangwa, ambapo pia soko kubwa la madini likiwa wilayani humo. Sofia Kesi amekutana na kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Hassan Ngoma kutaka kujua fursa zaidi ambazo zinapatikana katika wilaya yake. Huyu hapa, tuungane naye.
Asante sana Asia Matona pamoja na timu ya Alasiri kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo nilikuaga juzi kwamba nitakuwa kidogo nje ya jiji la Dar es Salaam, basi ndio hivyo, na tayari niko hapa Ruangwa, Lindi. Nia na lengo kufika hapa ni kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, na hii leo nimepata nafasi ya kuweza kutoka mapema tu kabisa na kwenda kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Mheshimiwa Hassan Ngoma, ambaye hapa ameweza kutueleza mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana hapa, zikiwemo fursa mbalimbali za uwekezaji kwa vijana katika masuala ya usafiri ama na usafirishaji, lakini pia katika masuala mazima ya madini. Kama unavyojua, Ruangwa ni moja kati ya eneo ambalo linapatikana pia madini na vito mbalimbali vya thamani. Kwa hivyo nini hasa ambacho mkuu huyo wa wilaya anatueleza wakati tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ambayo kuna event kama kubwa tatu zitafanyika katika eneo hili la Ruangwa? Kwa hivyo twende tujiunge naye katika ofisi zake moja kwa moja kusikia kile ambacho hii leo anatueleza.
Tunawakaribisha sana kwa maana ya uwepo wenu ni muhimu sana kwenye mambo ambayo yako mbele yetu. Kama wilaya, wiki hii ni wiki ya mchaka mchaka, ni wiki ya hamasa na burudani ambapo tuna matukio makubwa matatu kwa haraka haraka. Kwanza tunapokea leo viongozi wakubwa ambao watakuwepo hapa kwenye wilaya yetu. Asubuhi tunampokea Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye atakuwepo kwa shughuli kadhaa za kijimbo, lakini pia tunampokea mjumbe wa kamati kuu Comrade Kawaida akiambatana na secretariat ya UVCCM Taifa ambayo inaongozwa na Comrade Jokate Mwegelo. Lakini pia tunapokea viongozi mbalimbali, mawaziri wa mikoa ambao wanakuja kwa ajili ya matukio ambayo tunayo mbele yetu.
Amesema katika matamasha haya wafanyabiashara watapata fursa ya kushowcase bidhaa zao pasipo kulipia kitu chochote. You can imagine kwamba mtu anatoka huko na bidhaa zake, anakaa katika uwanja ule, anafanya biashara yake bure, hadaiwi chochote, anapewa meza na kufanya biashara. Kwa hivyo huu ndio msisitizo ambao wanauweka kwa vijana wa Ruangwa katika kuhakikisha kwamba na wao wanafikia hatua ya kujikwamua kiuchumi.
Tuna matamasha matatu haya makubwa ambayo yapo yanaendelea kuanzia kesho asubuhi. Ni maeneo ambayo yana attract watu zaidi ya 3,000. Tano watakuwepo hapo. Vijana wenyewe tu kwenye tamasha lao watakuwepo 3,000 plus wananchi wengine. Sasa ukitazama unaweza kuona kwamba hao watu watakuwepo hapa, wengi wanaingia leo. Zaidi ya nusu ya kata zote zinaingia leo. Kwa hiyo watakuwepo hapa leo tarehe 12, tarehe 13 na tarehe 14.
Hawa watu wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuburudika. Kwa hivyo wanahitaji usafiri. Kwa hivyo wana Ruangwa na majirani zetu wanahitaji wote kupata hizi fursa. Viwanja viko wazi, hakuna kulipia, unakuja kuweka huduma zako, kama ni vinywaji, kama ni nini, haulipii chochote.
Unapofika hapa Ruangwa, kitu cha kwanza ambacho mimi nilikibaini baada ya kufika katika stendi kuu ya mabasi, nilibaini kuna upungufu kidogo wa usafiri wa ndani kwa maana ya taxi, lakini pia bajaji, bodaboda zipo, lakini kwa kauli ya mkuu wa wilaya hapa anatueleza kwamba hazifiki takriban bajaji 50 kwa wilaya nzima.
Hii imeleta challenge kubwa kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza ni malazi. Ukiangalia ukubwa wa watu wanaoingia na biashara zilivyo, tunaona sasa mpaka hoteli tunaelemewa. Sisi ndio tuna the biggest hotel, 3 star hotel kwenye ukanda huu wa kusini, Ruangwa Pride Hotel ina vyumba 51, ndio hoteli kubwa ya utalii kwenye ukanda wetu wa kusini yote hii kwa sasa. Hoteli kubwa ya nyota tatu. Tuna hoteli nyingine ndogo ndogo nyingi tu, lakini bado tunazidiwa kwenye kulala. Kwa hiyo lakini pia tunahitaji watu wanajenga nyumba apartments, na kwa sababu tuna wazungu wengi, Wachina wengi na watu wengi wa mataifa mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya utafiti, na wao wanahitaji pia nyumba za kulala za muda mrefu, kwa maana apartments na nyumba za namna hiyo. Kwa hiyo tunaalika pia wawekezaji kwenye eneo hilo. Eneo la pili, eneo la usafiri. Tuna challenge kubwa sana usafiri, kwa maana ya kwa mfano mjini tu hapa, mji mzima unaweza kukuta tuna bajaji zisizozidi 50 mji mzima huu. Sasa unaweza kuona wingi huo wa watu, bajaji 50 ni ndogo mno. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji kwenye bodaboda, tunazo nyingi, lakini bajaji, Noah, Hiace hizo, usafiri wa mjini, daladala kwenye maeneo hayo. Sisi kwenda hapa Nanganga magari sio mengi ya kutosha kwenda pale kuunganisha, lakini pia na mabasi. Tumeanza mabasi ya asubuhi, ya usiku yapo na yanajaza muda wote, lakini bado tuna uhitaji mkubwa. Maeneo yako bize kufanya biashara. Kwa hivyo uwepo wa matamasha makubwa na mengine mengi ambayo tumeendelea kuyafanya yamesababisha wilaya kufunguka sana, na kwa kweli mzunguko wa biashara ni mkubwa sana. Nadhani inaanza kupita wilaya zetu nyingi sana za mkoa wetu huu wa Lindi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kukimbilia fursa hizo, tuko tayari kuwapokea. Maeneo ya kiuwekezaji yapo, anayetaka maeneo ya kujenga yapo, anayetaka kufanya biashara yoyote anakaribishwa. Ofisi yangu iko wazi masaa 24, tuko tayari kusaidia, na taasisi zote za kiwezeshaji ziko ofisini kwangu. Wako hapa watu wa halmashauri wanatoa leseni, wako hapa NIDA, wako hapa uhamiaji, wako hapa watu wa fire, wako hapa TRA, watu wote wako kwenye jengo langu hili moja. Kwa ukifika ni one stop center, unapata huduma zote na unaondoka hapo umeshapata kila kitu chako.
Hapa ndio nyumbani kwa Namungo, usisahau hilo. Lakini licha ya kupoteza katika michezo miwili, mkuu wa wilaya anasema kwamba moto unawaka na moto utawaka kweli. Kivipi? Basi tusubiri kuona hali itakuwaje.
Karibuni Ruangwa, nyumbani kwa Namungo Football Club, ambapo tumepoteza game mbili lakini tuko vizuri sana na Daldali anajua tuko vyema sana, na muda sio mrefu mtaona watu wanakula mvua za magoli, na kwa kweli Namungo 1000 Killers tuko vizuri sana, tunawakaribisha sana. Asanteni, tumefurahi kuona Clouds. Karibuni Ruangwa.
Mtazamaji, nikushukuru sana kuendelea kufuatilia Clouds TV wakati wote. Langu jina ni Sofia Kesi, kwako studio sina la ziada.
Haya, asante sana Sofia Kesi kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko Ruangwa. Tukirejea ni wasaa wa Jicho la Habari. Na moja kwa moja tuanze kuangazia jiji la Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ndani ya mwaka mmoja serikali imefanikiwa kusajili miradi 9,678 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 8.65, hali ambayo inaonyesha matokeo chanya ya uwekezaji nchini. Huyu hapa Victor Maganga ana simulizi ya taarifa hii.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu ni kuwa miradi 9678 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 865 na 800 iliyosajiliwa mwaka 2023 ikilinganishwa na miradi 8401 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 5,558.47 iliyosajiliwa mwaka 2022. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jana usiku wakati akizungumza na wadau mbalimbali walioshiriki hafla fupi ya uzinduzi wa taarifa tano za maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji na nyenzo za usimamizi wa uwekezaji nchini iliyofanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Akifafanua kuhusu taarifa ya kwanza ya uwekezaji wa mwaka 2023 ambayo inaonyesha takwimu za matokeo chanya ya uwekezaji nchini, Waziri Mkuu amesema miradi hiyo imeweza kuzalisha ajira za moja kwa moja 195,800 ikilinganishwa na ajira 76,841 zilizozalishwa mwaka 2022.
Mheshimiwa Rais ameniambia niwaambie ataendelea kuwaunga mkono kwenye shughuli zenu za uwekezaji wakati wote, na atahakikisha mnapata manufaa makubwa kupitia uwekezaji wenu. Lakini pia sisi wasaidizi wake, kwa maelekezo aliyotupatia, nami nataka kuungana naye kuhakikishia kuwa serikali itafanya kila namna kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu mnapata manufaa na tija.
Waziri Mkuu amesema serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA ikiwemo ujenzi wa mifumo ya kielektroniki wa kuhudumia wawekezaji unaoitwa Tanzania Electronic Investment Window TEL ili kumwezesha mwekezaji kusajili mradi ndani au nje ya nchi na kupata vibali vya uwekezaji ndani ya siku 3 iwapo ametimiza vigezo.
Serikali yenu imeendelea kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA ikiwemo ujenzi wa mfumo wa kielektroniki wa kuwahudumia wawekezaji na wafanyabiashara unaoitwa Tanzania Electronic Investment Window ili kumwezesha mwekezaji kusajili mradi wake popote ndani ya nchi lakini pia akiwa nje ya nchi na kupata vibali vya uwekezaji ndani ya muda mfupi sana, na tumekadiria iwe angalau maximum iwe siku 3.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji Mkumbi, maboresho ya kisera ya mazingira ya biashara ya uwekezaji yamefanyika ikiwemo kufutwa kwa tozo na kodi zaidi ya 374 zilizobainishwa kuwa ni kero katika sekta ya uwekezaji, viwanda, biashara, madini, kilimo, uvuvi, maliasili na misitu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi Juni mwaka 2019 serikali ilizindua rasmi mpango kazi wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yani Mkumbi, the Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment in Tanzania. Mpango huu ulikuwa na lengo la kufanya uchambuzi wa mazingira ya biashara nchini na kuainisha mageuzi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika kutatua changamoto na kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji.
Na Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema wizara hiyo ambayo iko chini yake itaendelea kuboresha huduma za afya kwa Watanzania ili kuifikia dhamira ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na kupata huduma bora ikiwemo matumizi ya bima ya afya kwa wote. Huyu hapa Nelson Katunzi ana simulizi ya taarifa hii.
Waziri Mhagama amesema hayo alipofanya ziara yake katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kukagua na kuangalia hali ya utendaji kazi katika hospitali hiyo. Amesema kuwa ili kuhakikisha huduma hizo zinanufaisha Watanzania, wizara hiyo itaimarisha usimamizi wa matumizi sahihi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya kuboresha sekta hiyo ya bima ili kuondokana na udanganyifu unaoweza kujitokeza.
Na kwa kweli tutakuwa wakali, na mimi nitakuwa mkali hasa kusimamia kuhakikisha matumizi ya fedha yatakayotumika katika mfuko utakaosimamia bima ya afya kwa wote yanakuwa ni matumizi sahihi, kwa matibabu sahihi, kwa wakati sahihi.
Waziri Mhagama amesema uwepo wa matumizi ya bima ya afya kwa wote itarahisisha ubora wa huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupata matibabu kwa gharama nafuu.
Lakini kwenye bima ya afya kwa wote ni kiu ya Mheshimiwa Rais na maono yake, na mimi natakiwa kuifanyia kazi ya kutosha. Bima ya afya kwa wote isaidie kuwezesha Mtanzania yoyote mahali popote alipo, na kama anahitajika kupata matibabu ya kibobezi kama tuliyoyashuhudia hapa, isiwe kikwazo kwake kuyapata kwa namna yoyote ile.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Daktari Peter Kisenge amesema katika kuendelea kuimarisha huduma kwa wananchi, hospitali hiyo inadhamiria kuimarisha teknolojia katika hospitali hiyo ili kufikisha huduma katika maeneo yote ya mjini na vijijini.
Tuna tiba utalii imezidi kuimarika katika miaka hii mitatu mpaka sasa hivi kwa kota moja tunaona mpaka wagonjwa 343, na hii maana yake nini? Inaongeza hela kwenye taasisi yetu ambazo hizi hela zinaenda kusaidia watu wasio kuwa na uwezo.
Asante sana Nelson Kwatunzi kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko Monduli ambapo mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga ametoa shukrani kwa benki ya NMB kwa kuendelea kuwa wadau pekee katika wilaya hiyo ambao siku zote wamekuwa mstari wa mbele kutoa ushirikiano wa hali na mali katika kutoa msaada pale wanapowahitaji. Tuungane na Nura Mohamedi kwa taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga amesema hayo wakati akipokea msaada wa vifaa tiba kutoka benki ya NMB kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Monduli, vikiwemo vitanda vya kulalia wagonjwa na magodoro yake, mashuka ya kujifunika wagonjwa, stendi za kutundikia dripu za dawa za maji pamoja na viti vya magurudumu matatu kwa ajili ya kusukumia wagonjwa. Kiswaga amesema serikali ya awamu ya sita pamoja na mambo mengine imeelekeza nguvu zake katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya, elimu bora na utunzaji wa mazingira, sekta ambazo ndizo kipaumbele cha benki ya NMB katika kurejesha sehemu ya faida wanayopata kwa jamii. Hivyo wamekuwa wakiunga mkono serikali kwa 100% kwenye sekta hizo.
Daktari Samia Suluhu Hassan, kama unavyojua, anapambana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na afya ya kutosha. Na mimi niseme haya mashuka ambayo umekabidhi, lakini pia kitanda, lakini pia wheelchair, lakini magodoro, tumepewa mashuka haya yakiwa meupe yabakie kwa meupe, lakini vifaa vingine vyote hivi vitunzwe vizuri ili kusudi wanaotoa na wenyewe siku nyingine waendelee kutoa.
Kwa upande wao, benki ya NMB kupitia mkuu wa idara ya huduma za serikali Vicky Bishubo amesema ni sera ya benki ya NMB kutenga 1% ya faida wanayopata baada ya kodi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, wakizingatia faida na mafanikio makubwa ambayo benki inaendelea kupata yanatokana na jamii inayowazunguka.
Niseme tu benki ya NMB imeendelea kujipambanua si tu kwa kutoa huduma kwa wateja, lakini pia kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali. Mojawapo ya mashirikiano ni kuhakikisha kwamba sehemu ya faida yetu inarudi kwa jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu sisi tunaamini jamii inayotuzunguka ndio imechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio makubwa ambayo benki yetu inazungumza kwa sasa.
Kutoka Monduli sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imeandaa kongamano la pili la utengamao kwa lengo la kuwakutanisha watoa huduma wa afya, watunga sera na washirika mbalimbali ili kujadili mikakati ya kuendeleza huduma za utengamao nchini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa afya na kuhakikisha huduma za utengamao zinafika katika ngazi za msingi kwenye jamii. Taarifa ya Rajab Chwaya inasomwa studio na Octavian Lamek.
Mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya Dr. Hamadi Nyambea amesema kongamano hilo ni jukwaa muhimu litakalosaidia kuendeleza ajenda ya utengamano wa afya nchini Tanzania, ambapo kupitia kongamano hilo wataalamu wa afya watabadilishana maarifa kuhusu tafiti mbalimbali za afya ambazo zimekwisha fanyika.
Serikali kwa kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikiweka msisitizo mkubwa katika kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora na hasa zikijumuisha pia huduma za utengamao ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania wote pasipo na ubaguzi, bila kujali hali zao za kiuchumi na pia bila kujali maeneo yao ya kijiografia.
Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika Septemba 18 hadi 20, linatajwa kuwa solution ya changamoto mbalimbali za afya kwenye jamii kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya wa ndani na nje ya nchi.
Tunalenga kuimarisha mfumo wa afya na kuhakikisha huduma za utengamao zinafika katika ngazi za msingi na jamii. Tunalenga kubadilishana maarifa kuhusu utafiti wa hivi karibuni, uvumbuzi na mbinu bora za kuboresha huduma za utengamao kwa wagonjwa hapa nchini.
Kama MDH tutashiriki kwenye shughuli mbalimbali kama majadiliano ya afya kuhusiana na huduma za utengamao pamoja na clubfoot, matibabu ya mguu kifundo, lakini tutakuwa na abstract ama tafiti tulizozifanya Kuhusiana na tulichojifunza kupitia utekelezaji wa mradi huu.
Naam, na sasa jicho la habari ndivyo ambavyo linakamilika. Tukirejea itakuwa ni wasaa wa kile ambacho kimejiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, yaani screenshot. Naam, nikukaribisha sasa katika wasaa wa the screenshot, kuangazia yale ambayo yamejiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa uchache wake. Na tuanze na ukurasa wa Jamii Forum ambao wao wamechapisha taarifa kuhusiana na video ambayo imekuwa ikisambaa na kuandika, mdau wa JamiiCheck.com alitaka kufahamu uhalisia wa video inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu akizomewa wakati akizungumza na waandishi wa habari Septemba 11, 2024. JamiiCheck imefanya uhakiki wa video hiyo na kubaini kuwa imehaririwa na kuongezwa sauti zinazosikika zikisema toka we Yuda huyo tunamtaka mwenyekiti, ambazo hazipo kwenye video halisi ya mkutano huo uliorushwa mubashara kupitia baadhi ya chaneli za YouTube. Tushuhudie kipande chenyewe hicho cha sahihi.
Kwa mahali ambapo kuna mkutano mwingine unaendelea huko. Napelekwa mahali ambapo kuna mkutano mwingine unaendelea huko.
Haya, mambo ya teknolojia hayo. Na tuangazie tena ukurasa wa Swahili Times ambao wao wameandika kuhusiana na sakata la Kagoma na Yanga yake kwa kumnukuu Ali Kamwe ambaye amesema hatuwezi hata kwa bahati mbaya, mchezaji ana mkataba na timu nyingine, Young Africans iende ikamzungukie iongee naye. Taratibu zinaelekeza mchezaji mwenye mkataba ifuatwe klabu yake. Tuliwafuata Singida Fountain Gate kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma na wamekula hela yetu na tuko tayari popote pale kutoa haya maelezo. Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga Sports Club. Master Tindwa, karibu. Karibu bwana Kagoma.
Naona umefurahi, umesikia mambo ya Kagoma, Kagoma. Maana Yanga
Mara nyingine majina na sadifu.
mna balaa, mara Kagoma mara Magoma, yani yote haya Yanga Afrika tu.
Hapo kwenye Kagoma ni amegoma kweli.
Se.
Majina tukiita watoto tujue tunahitaji.
Acha mpira uchezwe uwanjani bana. Mpira uchezwe uwanjani bana.
Acha mpira uchezwe.
Mambo hayo ya nini yani?
Sasa lakini ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea Master mara nyingi sana. Naomba nikukaribishe kwenye Playmaker direct. Tuanze na hilo.
Ni leo hii Young Africa kupitia mkurugenzi wao wa sheria Patrick Simon amezungumza na ameweka wazi kwamba walikubaliana na Singida na Fountain Gate katika usajili wa mchezaji huyu Yusuf Kagoma, na walikubaliana kiasi cha shilingi milioni 30, na walisema inabidi walipe kwa awamu mbili, mwezi wa 4 by tarehe 30 na miezi miwili baadaye, yani mwezi wa 6. Lakini Yanga walisema deposit kiasi cha shilingi milioni 30 kwa pamoja. Lakini wanasema pia kuhusiana na swala hilo, Yanga kuna wachezaji wengi wamewachukua kutoka Singida
Fountain Gate.
Fountain Gate, Kibabage, Andambwile pamoja na huyo. Kwa hiyo watu wakutaka kuhoji kuhusiana na hizo fedha. Maana Singida walisema kwamba fedha tulikubaliana mauzo ya Kibabage yaende pale, lakini wamesema walitoa hela nyingine milioni 30 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo swala lipo kisheria na lipo katika kamati za TFF, tuone wao ndio watakuja kutuambia ukweli kwamba ipi mbivu ipi mbichi. Kwa sasa yule mchezaji wa Simba na Ahmed Ally jana amesema wamesafiri pamoja, yupo Tripoli kule Libya kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Al Ahli Tripoli.
Okay, Master, sawa. Swala lipo kisheria, lakini kiujumla tu ni matukio ambayo hasa nyakati hizi yameonekana kushamiri zaidi. Unadhani nini hasa tatizo?
Tatizo yanafanyika matukio na watu wanamaliza kwa ule usarabu, si makubaliano, si kitu kama hicho. Lakini ingekuwa wanafuata kanuni na sheria, nadhani hata wachezaji na wale wanaofanya hivyo Wasingekubali kwa sababu wanajua mwisho wa siku hata ucheza uwanjani atapata adhabu, lakini adhabu hazifanyiki kwa sababu wanamaliza kwa kukubaliana bana, nini itendeke. Kwa hiyo tutaona masuala mengi yametokea kwa namna hiyo. Tumeona Faisal Salum Abdallah limetokea kwa Prince Dube, pamoja kila mmoja anatokea kivyake kivingine, lakini ni aina hiyo hiyo. Sasa limekuja wale at least walikuwa wanatoka timu moja kwenda timu nyingine kwa kugoma kucheza, kwa hivyo hawana furaha, lakini hili double signing ni kama kweli amesaini timu zote, timu mbili, kikweli hapo weledi si upo hapo, sababu hiyo zamani wakati wa hard paper kila mchezaji anasajiliwa kwa kila msimu, kwa ilikuwa rahisi hiyo kusaini huko na huko, lakini sasa usajili wa TMS mchezaji anasajili timu mbili, ni swala hilo la kusubiri na kukemea, sababu kama hilo linawezekana msimu ujao pia litatokea lingine, na tunaambiwa si ligi yetu ni moja ya ligi bora barani Afrika.
Tutatokea mengine.
Kwa hiyo lazima tuonyeshe ubora ndani ya uwanja, lakini hata sheria zile pia tunazifuata.
Okay. Okay. Kwa mfano ikitokea Yanga ako sahihi, nini kinatokea kwa mchezaji, kwa timu? Kuna kelele za kwamba kuna watu watakatwa pointi, kuna nini?
No, kuna kanuni zimewekwa. Kama mchezaji ana sign timu mbili, kanuni ya ligi inasema atafungiwa. Kwa hiyo kama atafuata kanuni, adhabu yake ni hiyo, lakini kinyume cha hapo inaweza kuchukua utaratibu mwingine, lakini kanuni ipo wazi.
Okay. Okay, sawa. Nikushukuru. Najua nimekuchomekea. Aha, kwenye mambo ya Singida Black Stars. Naona nao wamejipata. Au?
Ya wamejipata na sasa nimetoka kuangalia muda si mrefu kabla sijaingia huku mchezo, naona sasa dakika kama nusu saa, lakini kabla sijaingia huko ilikuwa bado 0-0.
Okay.
Wapo dimbani pale Liti wanacheza na timu, na mchezo huu wa ligi ni mchezo wa tatu dhidi ya KMC. KMC hii inatoka hapa Manispaa ya Kinondoni. Ni mchezo wa tatu kwa Singida, lakini pia ni mchezo wa pili kwa KMC. Mchezo wa kwanza Singida alipata ushindi kule mkoani Mbeya dhidi ya Ken Gold, wageni hao wa ligi, lakini mchezo wa pili akasafiri kuelekea kule mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera, nao pia akapata ushindi. Huu ni mchezo wa tatu na ni wa kwanza kwa upande wao wanacheza nyumbani. Kwa hiyo tutaangalia matokeo yatakuwaje Singida Fountain Gate dhidi ya KMC, lakini pia kuna mchezo mwingine timu Hassan Ngoma mkuu wa wilaya ya Ruangwa amezungumza hapa kuhusiana na Namungo.
Amesema Namungo.
Namungo kweli michezo miwili ya nyumbani wamekosa ushindi, wamefungwa yote miwili dhidi ya Tabora United pamoja na timu ya kutoka mkoani Dodoma pia imeifunga. Nazungumzia hii Fountain Gate. Lakini leo wapo na wanacheza na Dodoma Jiji, na mchezo huu unachezwa katika kule mkoani Arusha, mkoani Manyara, mji wa Babati, umoja ya uwanja ambao jana tumeuona ni uwanja ya Tanzanite, mmoja wa uwanja mzuri sana jana tumeuona katika mchezo wa jana na leo pia kwa hiyo mchezo wa tatu wa Namungo wanacheza ugenini hii leo.
Tanzanite unaita Tanzanite.
Tutaangalia matokeo ni yatakuwa yale yale ya kufungwa ama kama alivyosema mkuu wa wilaya wa Ruangwa Hassan Ngoma kwamba wataanza kutembeza vichapo.
Kwamba kipigo itaanza.
Mchezo hii miwili kwa pamoja inachezwa saa 10. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua matokeo nini kinajiri katika mchezo hii.
Na wanasema biashara asubuhi, basi sawa.
Jioni mahesabu.
Arteta na Arsenal, sisi watu wa Arsenal tunatamani kujua.
Mikel Arteta kocha wa Arsenal, mwishoni mwa msimu huu alitaraji kumaliza kandarasi yake ambayo aliingia mwaka 2019 mwezi Disemba.